Bana, hii ni PMTV2, mimi naitwa Nicky Tozi. Big shout out nyingi sana zije kwenu nyie ambao tayari mmekwisha kusubscribe YouTube channel yetu PMTV2, umetisha sana. Lakini pia kama bado hauja subscribe, subscribe sasa ili uwe kwanza kupata stori zote ambazo tutakuwasogezea karibu. Nadhani unatazama vizuri video hizi ambazo nimekuwekea hapa upande wako wa kushoto. Ni Diamond Platnumz ambapo alishare video hii usiku wa kuamkia leo akiwa na mastaa wa muziki kutoka nchini Marekani. Hapa namzungumzia Treyzsongz. Nadhani wengi mnamfahamu Mwamba kwa magoma yake ambayo ameyatoa miaka kadhaa, na jamaa kiukweli ni moja, anaweza nikasema ni one of the best singers kutokea nchini Marekani ambao mpaka sasa hivi wanafanya vizuri. Lakini pia kwa pembeni Diamond hayuko na Treyzsongz peke yake, yuko na rapper mmoja wa marapa wazuri sana kutokea nchini humo. Huyo si mwingine ni Fabolous. Na kama ambavyo unafahamu Diamond yuko nchini Marekani na yupo huko kwa ajili ya kazi zake za kimuziki. Nadhani tuliona siku kadhaa nyuma before kuingia studio na hawa wasanii tuliona akifanya interviews mbalimbali, na moja ya interview ambayo alifanya juzi kati alifunguka vitu vingi sana kuhusiana na familia yake huko, lakini pia na muziki wake. Na nadhani interview ile kidesign nikaa najiuliza maswali baada ya ile interview kutoka, ni kama Diamond ndo aliwaambia wamuulize haya maswali ama ndugu mwandishi alikuwa ameshajiandaa, ameshafanya research zake, kwa sababu alikuwa anauliza vitu fulani hivi like personal sana, vitu vya baba, vitu ambavyo nilijua tu Bongo ndo tunafuatilia sana, so unanielewa vizuri. Yani kwa namna ambavyo nilitazama ile interview, I was asking myself like, inawezekana kaa Diamond ndo kampa content yule dada akamwambia bwana, kuna moja mbili tatu, niulize kuhusu moja mbili tatu. Sina maana kuwa maisha ya Diamond hayafuatiliwi nchi nyinginezo, lakini okay, basi hilo nilifunge. Turudi kwake Diamond, yuko nchini Marekani na yupo kwa ajili ya tour yake ya muziki. Nadhani ameenda kwa ajili ya kuconnect na wasanii wa Marekani na kufanya nao kazi, na hii ikiwa ni malengo yake ya kutaka kutoboa kimataifa. Unajua Diamond kwa soko la Afrika naweza nikasema ameshaliteka, so sasa hivi anajaribu kupenetrate nje ya bara la Afrika, na kikweli naona somehow anafanikiwa kwa sababu anajaribu kuconnect kama hivi, na kama ambavyo unaweza kutazama hapo, yupo na Treyzsongz, utasema ni washikaji wa miaka mingi sana, unaelewa eh? So ni ile connection ambayo anajaribu kutengenezwa. Lakini pia video upande wa pili nimekuwekea King wa muziki wa Bongo Flava hapa, namzungumzia Alikiba kama ambavyo unaweza kumtazama. Nikirudi kwa Alikiba, kidesign kama muziki wa Alikiba kama umestaki kwa namna ambavyo mimi naona Alikiba muziki wake namna ambavyo anaufanya, naona ameridhika na mashabiki ambao amewatengeneza kwa ukanda huu Afrika Mashariki, ama na Watanzania, wa Kenya, Waganda ambao wanaishi nje ya mipaka ya Afrika Mashariki, kwa sababu Alikiba akitoa ngoma zake hata promotion ambayo anaifanya si kubwa kama ambavyo anaifanya Diamond Platnumz. Na tukirudi nyuma kidogo, unajua hapo awali zamani watu walikuwa wanamcompare Alikiba, yani walikuwa kama wanawapambanisha fulani vya Alikiba na Diamond, Alikiba na Diamond, lakini kwa sasa hivi mimi nikiongea personally, Diamond hatakiwi kufananishwa na Alikiba tena, kwa sababu Diamond ameshavuka level za kimataifa, na ukitazama sasa hivi Diamond the guy yuko zake nchini Marekani anapambania muziki wake, lakini Alikiba ngoma ya mwisho ambayo ametoa hivi karibuni ni Ubuyu, ngoma yenye maadhi ya Singeli ambayo hata promotion yake haikuwa kubwa kivile, though alipata dhoruba hapa, ngoma ikashushwa na vitu kama hivyo, lakini Alikiba ni mtu ambaye amerelax sana. Kwa hiyo mimi kwa mawazo yangu nadhani Diamond hataki kupambanishwa tena na Alikiba kwa sababu Diamond kwa sasa hivi ni mkubwa kuliko Alikiba. Kama wewe unabishana na mimi sasa hivi hapo chini kwenye comment, dondosha comment yako kwa sababu mimi nimeongea kwa upande wangu, lakini nataka pia na wewe ambao unanisikiliza sasa hivi uje na fakti zako kama unaamini kuwa Alikiba au Alikiba bado anafaa kupambanishwa na Diamond. Lakini pia nimeona baadhi ya wasanii wakiulizwa maswali ama wakiambiwa wataje top 5 ya wasanii wao wakali Bongo. Alikiba waga hawamweki kwenye ile top 3 kwa sababu hana ule ushindani kama ambao wasanii wengine wanao sasa hivi. Kimzungumzia Marioo, mimi ukiniambia nimweke Marioo na Alikiba, kiukweli naweza nikamweka Marioo labda kwa haraka haraka. Mimi kama Nick Tozi nikutajia top 3 ya wasanii wangu ambao wanafanya vizuri sasa hivi kibongobongo, si kwa ubaya, ila tunajaribu tu kuzungumza ule kweli ambao upo, lakini pia nakupa nafasi na wewe ambao unanisikiliza sasa hivi Kuweka top 3 ama top 5 ya wasanii ambao unahisi hawa ndio ambao wanaweza kupeperusha bendera ya muziki wa Bongo Flava kwa hapa nchini Tanzania. Kwa haraka haraka mimi naanza kumtaja Diamond Platnumz kwa sababu tunaona tu ambazo anazifanya. Na kutajia top 3, wa kwanza nimeanza ni Diamond, tunaona makubwa ambayo anafanya, lakini pia wa pili nitamweka Rayvanny kwa sababu Rayvanny tunaona uthubutu ambao anaufanya. Rayvanny ana penetrate ma India na manchi mengineyo kwa ajili tu ya kupushi muziki wake. Lakini pia watatu kwa haraka haraka naweza nikamweka Harmonize kwa sababu naye kwa namna moja ama nyingine tunaona anajaribu kupushi muziki wake. Na tukirudi wanne unaweza ukamweka Marioo kwa sababu Marioo naye unaona somehow anapushi na ana magoma makali sana. Labda watano tamweka Zuchu pia kwa sababu Zuchu naye anakimbiza, alafu au wengine tuwaachie namba nyingine. Hiyo ni top 5 yangu. Wa kwanza nimeanza na Diamond, wa pili nimekuja Rayvanny, wa tatu nimekuja Harmonize, wa nne nimekuja Zuchu na wa tano nimekuja Marioo. Wewe ambao unanisikiliza sasa hivi, nitajie top 5 ya wasanii wako ambao wanafanya vizuri. Ila kwa ukweli, kwa upande wangu, Alikiba kumfananisha na Diamond mnakuwa mnamkosea sana Diamond, kwa sababu Diamond ameshavuka level hizo. Alikiba tumwacha awe king wa muziki wa Bongo Flava, lakini si kwenye kumpambanisha na Diamond Platnumz. Alikiba bado anabaki na heshima yake. He is the king. He is one of the best singers ambao tumewahi kubarikiwa hapa nchini Tanzania. Na by the way, the guy is doing really good, so anahitaji maua yake, lakini kwenye kumpambanisha sasa hivi yeye kusema Diamond na Alikiba nani mkali, of course hata mimi naunga mkono wale ambao wanasema Alikiba anajua sana kuimba, lakini Diamond anaimba kibiashara. Diamond anafanya muziki biashara, ndio maana leo utasikia ameimba Komasava, utasikia ameimba Down Down Down, tofauti na Alikiba. Alikiba anaimba sana mwamba, the guy is very talented, lakini muziki umebadilika. Watu wanataka muziki biashara, watu wanataka wacheze, hawataki kusikiliza hadithi kama ambavyo ilivyokuwa hapo awali. So kumfananisha Diamond na Alikiba ni kumkosea heshima Diamond, kwa sababu the guy amesha develop na the guy sasa hivi sio kumfananisha na msanii yote yule wa Tanzania. The guy anatakiwa kufananishwa na wasanii kama wakina Davido, wakina Wizkid, Burna Boy na wengineo, na nadhani sasa hivi anapambania kuvuka hilo daraja, au sio? So mimi naitwa Nick Tozi na kupa nafasi wewe ambao unanisikiliza sasa hivi na wewe kunitajia top 5 ya wasanii wako pendwa ambao wanafanya vizuri kwenye kulipeleka soko la muziki wa Bongo Flava nje ya mipaka ya bara la Afrika ama nje ya vile ambavyo sisi tunafahamu. Mimi nimekutajia Diamond, Rayvanny, Harmonize, Zuchu na Marioo. Wewe list yako, top 5 yako ni nani na nani? Lakini pia ni sawa kwa wale ambao bado wanampambanisha Alikiba na Diamond. Tuandikie hapo chini. Hii ni PMTV2. Nikukumbushe kama bado hauja subscribe, subscribe sasa ili wa kwanza kupata stori zote ambazo tutakuwa wasogezea karibu. Mimi naitwa Nick Tozi, mpaka baadaye. Bye bye.